Karibu katika msimamo wa NBC Premier League 2024 2025. Na huu ni msimu kama unavyojua, msimu mpya ambao ni wa moto sana na unazidi kusonga mbele, huku kukiwa na competition kubwa juu ya vilabu kama vile Singida Black Stars pamoja na Fountain Gate ambao kwa sasa ndio wanaoshikilia msimamo, huku Singida Black Stars wakiwa pale juu wakiwa wana point 12, alafu Fountain Gate wakiwa na point 10, alafu Mashujaa pia ambao kwa sasa updates bado sijaipata, lakini kwa sasa wana point 8, huku wakiwa wameweza kushinda mchezo wa Pamba Jiji, walitoka draw, walitoka sare sare Pamba Jiji pamoja na Mashujaa walitoka sare ya 2-2, kisha kuweza kugawana point yani 1-1. Sasa ipo kama ifuatavyo, ambapo kama unavyojua tayari klabu ya Simba na Yanga ambao ndio magwiji wa msimamo, ambao siku zote katika msimu uliopita wamekuwa wakiongoza, na tunajua kabisa Simba alimaliza katika nafasi ya tatu, Yanga alimaliza katika nafasi ya kwanza, Azam walimaliza katika nafasi ya pili. Sasa ukijaribu kucheki hapa, Coastal Union pia alimaliza katika nafasi ya nne. Ukijaribu kucheki kwa sasa, kucheki zile nafasi nne bwana zimeweza kushikiliwa na vilabu ambavyo kidogo yani ni changamoto sana kwa upande wa hivi vilabu. Ukijaribu kucheki unaweza ukaogopa sana ukasema labda hivi vilabu huwa ni tishio sana katika ardhi ya Tanzania, lakini ukijaribu kucheki kwa sasa ndio maana anasema kuna competition kubwa kwa sasa. Coastal Union aliyemaliza msimu akiwa nafasi ya nne kwa sasa yupo nafasi ya 15, yani maana kama ligi ikiishia hapa anashuka daraja moja kwa moja bila kuweza kuzungumza chochote, bila kuongea chochote, anashuka moja kwa moja. Kwa sasa bado ligi bado tuseme bado ndio pameanza kuchangamka kutokana na namna ambavyo Simba ina mechi chache, Yanga ina mechi chache. Pia kujaribu kucheki kuna timu ambazo tayari bado hazijacheza sana. Kujaribu kucheki kama Yanga wao wana michezo mmoja tu ambao mchezo huo walipata kushinda. Ukijaribu kucheki pia unaweza kuona namna gani ambavyo jinsi ilivyo kwa sasa. Singida Black Stars wanaongoza pale wakiwa na alama 12, wanashikilia nafasi ya kwanza. Fountain Gate wana alama 10 wakiwa katika nafasi ya pili. Mashujaa FC wana alama 7, lakini hapa katika mchezo uliomalizika hapa sija update, ila wana alama 8, huku wakifuatiwa na Tabora United ambao wana alama 7. Simba wana alama 6, alafu Azam wana alama 5, Dodoma Jiji wana alama 5, alafu ukijaribu kucheki pia Kagera wapo nafasi ya 8 wana alama 4, KMC wana alama 4, alafu timu kama vile Yanga wana alama 3, alafu Tanzania Prison alama 3, Pamba Jiji alama 3 na Mungu alama 3, alafu pia JKT Tanzania wana alama 2 ambazo alama hizi wameweza kuzipata baada ya kudraw mechi mbili, walidraw wakaweza kupata alama 2. Pia Coastal Union na wao wana alama 1, Ukijaribu kucheka katika mchezo uliopita waliweza kudraw, hivyo ikawafanya waweze kupata katika alama kamoja. Ken Gold bana ndio katika mwanzoni mwa ligi wameanza vibaya sana. Katika mwanzo wa ligi wana hawajashinda mchezo wote, ndio maana kitu kilichopelekea waweze kumfukuza kocha wao na kumuona kwamba ni mmoja kati ya makocha ambao hawana maajabu yoyote kutokana na jinsi ambavyo tayari wameshakwisha kucheza michezo mingi kidogo, lakini bado ni changamoto sana katika upande wa kuweza kushikilia msimamo. Kwa hivyo wanaona ni vyema kuweza kuachana na kocha huyu. Kwa sasa mambo naweza nikasema kwamba katika msimamo bado sana, kwa sababu bado sana hatujaanza kuona sasa kwamba sasa ni mwendo wa kupambania point, kwa sababu kuna vilabu ambavyo bado vina mechi nyingi hazijacheza. Mfano kama Yanga bado wana mechi moja tu katika ligi, wamecheza mechi moja. Azam ukijaribu kucheki pia wana michezo michache sana, pia kujaribu kucheki michezo yao waliocheza, huku wakiondoka washindi katika mchezo wa mara ya mwisho. Nakumbuka waliocheza walioshinda magoli 4. Kujaribu kucheki pia hapo namna gani jinsi ilivyo, bado makali bado hajaonyeshwa, bado ligi ni changa, kwa sababu bado ni ligi bado ndo inaanza inaelekea, bado mambo hayajawa ya moto kama tulivyozoea siku zote. Unaweza katika ligi yetu hii kuzuka dakika za jioni ndio huaga ni hatari. Sasa katika msimu huu wa NBC Premier League, kama nilivyokujuza NBC Premier League, msimamo huu bana, ukijaribu kucheki bado wa moto sana, lakini sidhani kama hawa Singida Black Stars kwamba kuna mtu ambaye atakuja kuwatoa pale, kwa mujibu ambao jinsi wanavyojidai na wanasema katika msimu huu ni moja kati ya msimu ambao wameweza kuanza vizuri, na sio kwamba kirahisi rahisi. Pia ukijaribu kucheki pia hii inaendana na jinsi walivyofanya usajili. Usajili wao waliofanya ni kidogo, usajili wao ni mkubwa ukilinganisha na vilabu ambavyo vimefanya usajili tofauti. Hapa namaanisha vilabu vidogo vidogo, kwa sababu ukijaribu kucheki katika wachezaji iliyowaleta pia kama kina Joseph Bada kutoka ASEC, kina Anton Tra Bitra kutokea ASEC Mimosas, pia baadhi ya nyota wengi sana wameweza kutoa pale, akina Ayub Young kutoka Azam, pia wakina Kennedy, wakina nani, kina Nani yule aliyekuwa katika upande wa klabu ya Young Africans aliyeweza kutimkia Joseph Gwede, J Gwede aliweza kutoka katika klabu hiyo ya Singida Black Stars. Hivyo unaweza kuona kucheck namna gani ambavyo jinsi ambavyo wanastahili kuwa pale. Pia waliweza kumleta Patrick Aussems kuwa kocha wao ili kusudi kuweza kuleta ushindani kutokana na Patrick Aussems ni mmoja kati ya makocha wenye uzoefu sana hususan katika michuano mbalimbali, ameweza kutumika katika ligi mbalimbali, hivyo ana experience nzuri na kubwa zaidi. Kwa hivyo klabu hii ya Singida Black Stars wamemleta huyo kocha wakiwa na maana kubwa ya kuweza kupambana waweze kufikia malengo yao katika upande wa kuweza kuhakikisha wanashinda mechi zao nyingi sana, kuweza kuwapatia nafasi aidha ya kumaliza ligi katika nafasi ya kwanza au ya pili, ya tatu, ya nne, whatever, ili kusudi kuweza kupata wasaa kuweza kuingia katika michuano ya klabu bingwa kwa CAF, ili kusudi kuweza kutengeneza rekodi mpya, kuweza kutengeneza timu yenye ushindani pia. Kwa hivyo hiki ni kitu kizuri sana ukijaribu kucheka katika upande wa hii klabu ambayo imeweza kupanda ligi kuu, imeweza kuwa ni miongoni mwa klabu mpya, ni mpya lakini ni mpya, naweza nikasema ni mpya kutokana na jinsi ambavyo walivyoitengeneza, lakini ukijaribu kucheki bado kidogo bado sana. Sasa kitu kingine ambacho ukijaribu kukitazama, kumbuka hii timu ilikuwa inaitwa Ihefu ila wakaibadilisha jina na kuwa Singida Black Stars. Sasa kitu cha kingine katika msimamo huu, nikijaribu kutazama msimamo huu napata kuona pia msimamo huu kidogo upo vizuri kuna jinsi ambavyo bado tunaendelea kupambania msimu uweze kufika katika timu ziweze kucheza vizuri, ziweze kufika hatua nzuri, ziweze kumaliza vizuri. Bila shaka rahisi mambo yatakuwa fresh tu kutokana na jinsi ambavyo jinsi ilivyo. Basi kwa leo niseme sina la ziada. Naitwa Gibson Paul na huu ni msimamo wa ligi kuu, yaani NBC Premier League, niliyokuwa nikikujuza kuhusiana na jinsi ambavyo ilivyo. Tujaribu kutazama katika msimu huu mpya wa mwaka 2024 2025 msimamo NBC Premier League. Na hii ni Gibson Paul TV, basi nakuomba uweze kusubscribe kusudi mambo yaweze kuwa fresh sawa na sawa sawia kabisa.